Kimajira, agenda muhimu za maombi kimajira ni ujumbe ambao tumeendelea kuziangalia agenda mbalimbali ambazo Bwana ametupa kwa wiki nzima, na ikiwa leo ni Ijumaa na ni siku ya kuhitimisha leo maombi ambayo tunahitimisha siku ya leo kwa Ijumaa ya leo ni agenda muhimu za maombi na lengo ni kuomba kwa bidii. Agenda muhimu za maombi na lengo ni kuomba kwa bidii. Mpaka leo Ijumaa tumeangalia tu agenda moja ambayo tumetembea nayo na vipengele kadhaa. Tumeangalia agenda moja inayosema omba mpaka uone matokeo juu ya kile unachokiombea. Omba mpaka uone matokeo juu ya kile unachokiombea. Na kipengele cha kwanza kinasema ili uwe na matokeo juu ya kile unachokiombea, imarisha mahusiano yako kwanza na Mungu. Ili uwe na matokeo juu ya kile unachokiombea, imarisha mahusiano yako kwanza na Mungu. Na fungua pamoja nami kitabu kile cha Isaya sura ile ya 62 na mstari ni ule wa 6. Kitabu cha Isaya sura ile ya 62 na mstari ni ule wa 6. Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kitabu kile pia cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 18, kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari ni ule wa kwanza. Kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari ni ule wa kwanza. Kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari ni ule wa kwanza. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Mpaka jana nilikuwa nimekusemesha kipengele cha pili tulikuwa tunaendelea nacho kukitazama, na nilikusemesha jana vitu kadhaa na hatutaweza sana kurudi huko, lakini angalau ujue mahali tulikotoka na mahali tunakoelekea. Jana nilikusemesha sentensi hii: kuna vitu Mungu hawezi kukusemesha wala kukutendea ni mpaka ulipe gharama. Kuna vitu Mungu hawezi kukusemesha wala kukutendea ni mpaka ulipe gharama. Na kwenye mabano tukaandika kujitoa kwa ajili ya Bwana. Kuna vitu Mungu hawezi kukusemesha wala kukutendea ni mpaka umelipa gharama. Na kwenye mabano ni kujitoa kwa ajili ya Bwana. Na tumeangalia mistari kadhaa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 35, na kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari wa 35 na kitabu cha Mathayo 11 mstari ule wa 12. Lakini pia kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Na leo nimekuongezea mstari mwingine wa kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza. Mwanzo 27 mstari wa kwanza. Mwanzo 27 mstari wa kwanza. Na nilikueleza jana ya kwamba kitakachokupa neema ya kutembelewa na Yesu ni kuwa na kiu ya ndani ya kutamani kumwona Yesu. Kitakachokupa neema ya kutembelewa na Yesu ni kuwa na kiu ya ndani ya kutamani kumwona Yesu. Na tuliona pale jana kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza na ule wa 6, tulijifunza pale kwa habari za Zakayo na namna ambavyo Yesu alimtembelea na kiu aliyokuwa nayo ya kutamani kumwona Yesu, Na Yesu alimtembelea kutokana na kiu aliyokuwa nayo ndani. Na nilikueleza jana ya kwamba hakuna matokeo bila kulipa gharama. Hakuna matokeo bila gharama. Hakuna matokeo bila gharama. Kiu ya ndani ya kutamani kumuona Yesu huwa inavuta matokeo. Kiu ya ndani ya kutamani kumuona Yesu huwa inavuta matokeo. Na nilikwambia jana, wewe usipambane kutafuta matokeo, wala usipambane watu wakuelewe. Tafuta kumuona Yesu. Tafuta kumuona Yesu. Ukishakutana na Yesu, amini ya kwamba umekutana na matokeo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nilikueleza jana kuna watu hawatakuelewa wala hawako tayari kukuelewa, lakini saa ikifika Yesu akikutembelea watakuelewa tu katika jina la Yesu. Haleluya. Andika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 26, na Mungu akusaidie uendelee kusoma hii mistari ambayo Mungu ametupa. Marko sura ya 10 mstari wa 46 tulijifunza jana. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 tulijifunza jana kwa habari ya kipofu Bartimayo na kiu aliyokuwa nayo ya kutamani kuona na kutana na Yesu, lakini anajibu hitaji la moyo wake la uponyaji, na ile kiu aliyokuwa nayo ilisababisha kutafuta Yesu kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwa namna ambavyo watu walitamani kumnyamazisha, lakini yeye hakukubali kutokana na kiu alionayo. Kama wewe ambavyo haukukubali pamoja na mvua asubuhi ya leo, lakini umejitoa ukahakikisha kwamba unamtafuta Yesu. Nami ni maombi yangu kwa Bwana Yesu uliyekuja kumtafuta ukutane naye katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen, hukumpigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Na niseme sentensi hii wakati tukienda kuomba hapa, tunazo agenda za maombi. Nitakutajia hizi agenda za maombi, na nikishataja tu hizi agenda za maombi, wale ambao wanawahi kazini watakuja hapa mbele, tutawaombea, na wakishamaliza kuombewa tutaendelea na maombi non-stop na hatutasimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Ili uone matokeo juu ya kile unachokiombea, ni lazima ulipe gharama ya kukaa kwenye maombi. Ili uone matokeo, ili uone matokeo, na hii ndio agenda kubwa tuliyokuwa nayo. Ili uone matokeo juu ya kile unachokiombea, ni lazima ulipe gharama ya kukaa kwenye maombi. Ili uone matokeo, kuna vitu ambavyo unahitaji kuomba. Narudia tena, ili uone matokeo juu ya kile unachokiombea, ni lazima ulipe gharama. Ni lazima ulipe gharama ya kukaa kwenye maombi. Ni lazima ulipe gharama ya kukaa kwenye maombi. Pamoja na kwamba watumishi wa Mungu tutaomba, ndekao kashirikisha watumishi wa Mungu waombe pamoja na wewe, lakini ni muhimu kujua ya kwamba lazima ulipe gharama kama unataka kuona matokeo. Jambo lolote lile kwenye maisha yako unataka kuona matokeo makubwa, kubali kulipa gharama. Kubali kulipa gharama. Andika kitabu kile cha Luka sura ya 2, kitabu kile cha Luka sura ya 2, kitabu kile cha Luka sura ya 2. Takusomea huo mstari hapo, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari ule wa 36. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36. Luka sura ya 2 mstari wa 36, Biblia inasema, palikuwa na nabii mke jina lake Hana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Aondoki katika hekalu ila aabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Ila aabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Na mstari wa 38 anasema, huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea Habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu azaliwe, lazima kuna mtu alipe gharama. Huyu mama alilipa gharama ya miaka 84 kukaa kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Alikaa hekaluni kwa miaka hiyo yote akiombea nini? Jambo moja, Yesu azaliwe, akiutarajia ukombozi katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, tuulizane, muda ambao ulikaa kwenye maombi kwa muda mrefu ni muda gani? Bwana asifiwe. Unasema mimi ninajua na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulipa gharama itakupa matokeo. Hawa ndugu walikuwa wanatarajia ukombozi katika Israeli. Lakini si ukombozi tu katika Israeli, ni ukombozi ambao umekuwa kwa dunia nzima. Kwa hiyo jambo ambalo linahitaji ukombozi kwa dunia nzima linahitaji kulipa gharama kubwa pia. Unahitaji kuona matokeo makubwa, matokeo makubwa kwenye kila kitu cha maisha yako. Hakikisha ya kwamba unalipa gharama. Unahitaji kuona Mungu akikusaidia kwenye eneo fulani. Usiache kuendelea kuomba, endelea kuomba. Biblia inasema hivi, hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Swali la kujiuliza, je, ni kweli hatujaomba neno lolote mpaka sasa? Si tumeomba, lakini nini? Usiache kuomba mpaka uone lile jambo limetokea. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni mpaka furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo ukiona furaha yako haijawa timilifu, hauruhusiwi kuacha kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hauruhusiwi kuacha kuomba. Kwa hiyo asubuhi ya leo nitakutajia tu agenda za maombi. Utaandika hizo agenda, lakini Mungu akusaidie uendelee kuwa mwaminifu na kuendelea kuziombea hizo agenda, kwa sababu ni mlango mkubwa sana wewe kuvuka na kuwa na matokeo kwenye maisha yako. Agenda ya kwanza, agenda za maombi ambazo utaendelea kuomba. Agenda ya kwanza, omba toba, omba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Omba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Omba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Kuna kitu nasikia ndani yangu, andika kwenye mabano chanzo cha matokeo. Andika kwenye mabano chanzo cha matokeo. Omba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, na kwenye mabano andika chanzo cha matokeo. Na andika kitabu cha Matendo ya Mitume, mistari ya kusimamia pia itakuwekea hapa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19. Kitabu kile pia cha Mithali, Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Matendo 3:19, Mithali 28 mstari wa 13. Agenda ya pili, omba Mungu akupe neema ya kumjua sana. Omba Mungu akupe neema ya kumjua sana. Omba Mungu akupe neema ya kumjua sana. Kitabu cha Ayubu, mistari ya kusimamia, kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu 22:21 anaposema jue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujilia. Lakini pia andika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13. Hiyo ni agenda ya pili. Agenda ya tatu, omba Mungu akupe neema ya kusikia. Omba Mungu akupe neema ya kusikia na kutii kile anachosema na wewe. Omba Mungu akupe neema ya kusikia na kutii kile anachosema na wewe. Omba Mungu akupe neema ya kutii Ya kusikia na kutii kile anachosema na wewe. Na hapa andika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na kitabu cha Yeremia 22:21. Isaya 1:19 anaposema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini Yeremia 22:21 anaposema nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako ukasema sitaki kusikia. Na Biblia inasema hii ndio iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako ya kutokutii sauti yangu. Hiyo ni agenda ya tatu. Agenda ya nne, omba Mungu akupe roho ya neema na maombi. Omba Mungu akupe roho ya neema na maombi. Hii ni agenda muhimu sana ya kuendelea kuomba kama unahitaji kuona matokeo kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe roho ya neema na maombi. Tarudia tena hilo ombi. Omba Mungu akupe roho ya neema na maombi. Na hapa andika kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Kitabu cha Zekaria 12 mstari wa 10 na kitabu cha Luka 22 mstari wa 39 mpaka ule wa 44. Kitabu cha Zekaria 12 mstari wa 10 na kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari wa 39 na wa 44. Na ukisoma mstari wa 43 na 44 utamuona Yesu, na utamuona Yesu akiwa kwenye mazingira ambayo amechoka na akimuomba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke. Maana yake kuna jambo lilikuwepo mbele yake, lilikuwa zito, sio jepesi, kwa alihitaji kuvuka. Yaani unachokiona Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamshukia akamtia nguvu. Kwa hiyo alipewa nguvu. Na Biblia inasema kwenye mstari wa 44 anasema naye alipokuwa katika kuomba, naye alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Naye alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Aliwezaje kuomba akiwa kwenye dhiki? Ni baada ya kupewa nguvu ndani yake za maombi. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna ambayo utaweza kuomba ukiwa kwenye dhiki kama Mungu hajakupa nguvu za kuomba. Inawezekana kuna majira unapitia, kuna mazingira magumu unapitia, sio rahisi sana kuomba usipopewa hiyo nguvu ya kuomba ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na ombi la tano, omba Mungu asinyamaze daima. Omba Mungu asinyamaze daima. Omba Mungu asinyamaze daima kwa ajili yako na kwa ajili ya mipango ulio nayo. Omba Mungu asinyamaze daima. Asinyamaze daima kwa ajili yako na kwa ajili ya mipango ulio nayo. Omba Mungu asinyamaze daima kwa ajili yako na kwa ajili ya mipango ulio nayo. Na hapo andika kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza na kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 na 33. Kitabu cha Maombolezo 3:31 na 33. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni ombi muhimu sana. Omba Mungu asinyamaze daima kwa ajili yako na kwa ajili ya mipango ulionayo. Kuna jambo ambalo nililiombea sio chini ya miaka 2 mpaka 3. Lakini sikuwa sijaona matokeo. Niliomba mwaka wa kwanza sikuona matokeo kabisa. Nikaendelea kuomba mwaka wa pili sikuona matokeo kabisa. Nikaendelea kuomba ukawa mwaka wa tatu. Naendelea kuomba mwishoni mwaka wa tatu. Kwenye huo mwaka wa tatu nikawa nasimama na huu mstari, nikaanza kusimama na huu mstari wa Isaya 62. Unasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Sasa nikatoa Sayuni nikaweka jina langu, nikatoa Yerusalemu nikaweka kile ambacho nakiombea. Bwana asifiwe. Nikatoa Sayuni nikaweka jina langu, na nikatoa Yerusalemu nikaweka kile ninachokiombea. Baada ya kuomba kwa ajili ya kwangu mimi fulani nikataja, na kwa ajili ya hili ninaloliombea, Mungu usinyamaze. Ule mwaka wa tatu Mungu alinipa kuona matokeo. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu alinipa kuona matokeo, na wewe Mungu atakupa kuona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi miaka uliokaa hapo, lakini nikuombe tu kwamba kadiri ambavyo utang'ang'ana na Bwana asinyamaze, asinyamaze. Bwana asifiwe sana. Na nizungumze sentensi hii. Sio kwamba Mungu hajui unakopitia. Sio kwamba Mungu hajui unalopitia. Kuna ndugu mmoja alikutana naye akaniambia, nikamwambia bwana, kwenye hili unalopitia unahitaji kuomba. Akaniambia, Mungu anaona bana. Si Mungu anaona. Mungu si anaona kila kitu. Na kama Mungu anaona kila kitu, si anaona nalopitia, si anisaidie? Mungu anasubiri aone utayari wako, aone bidii, aone kiu kwa namna unavyomhitaji. Ndio maana anasema hivi, Mungu hajanyamaza kwa ajili yako wala hajatulia, lakini anachosubiri umpe nafasi, uruhusu, uonyeshe ya kwamba unamhitaji kwenye hilo jambo kuliko kawaida. Umuonyeshe ya kwamba Mungu, ninakuhitaji, ninajua kweli unaona. Ngoja nizungumze hivi, labda kipofu Bartimayo, Yesu alikuwa anaona, mwalimu alikuwa anaona kabisa huyu aoni, na Yesu alikuwa anajua huyu aoni. Sio kwamba alikuwa ajui. Alipokuja kwa Yesu kipofu Bartimayo alimuuliza, nisingetarajia kuona Yesu akimuuliza Bartimayo swali la namna hii, nisingetarajia. Kwa nini? Anamuuliza hivi, unataka nikufanyie nini? Yaani Yesu anamuona kipofu Bartimayo, anamuona ni kipofu. Na Yesu anajua amekaa kwenye hiyo hali kwa siku nyingi, lakini anamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa maana nyingine Yesu anasema inawezekana ikawa sio tarajio lako kupona. Inawezekana unahitaji kitu kingine, inawezekana unahitaji fedha, lakini nataka nijue haja ya moyo wako ni nini. Na Yesu alipoiona haja ya moyo wake akamwambia apone sawasawa na kuhitaji kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, waliponywa wale wenye haja ya kuponywa. Kama hauna haja ya kuponywa, huwezi kupokea uponyaji. Lazima uponywe sawasawa na haja yako ya kuponywa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ombi la sita. Ombi la sita na la mwisho. Omba neema ya kutembelewa na Yesu. Omba neema ya kutembelewa na Yesu. Omba neema ya kutembelewa na Yesu. Ili ombi tuliomba jana, kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza. Omba neema ya kutembelewa na Yesu. Tuliona pale kwa Zakayo jinsi alivyopata neema ya kutembelewa na Yesu. Lakini hii neema haikuja tu, ni mpaka pale ambapo Zakayo alionyesha bidii, alionyesha kiu na namna alivyomhitaji Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alipoonyesha ile bidii na kiu, akapokea neema ya kutembelewa na Yesu. Haleluya. Haleluya. Wangapi ambao mpaka sasa tuko pamoja? Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Ninaomba kuwakaribisha sasa wale ambao wanawahi kazini, tuweze kuomba pamoja nao, alafu tutaendelea kuomba, na tukishaingia kwenye hizi agenda hatutatulia tena, tutaomba mpaka tutakapomaliza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Karibuni huku mbele watumishi wa Mungu, tuokoe muda.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, Bwana ni Mungu wetu, ni Mungu Tosha Bwana, unatosha, unatosha, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Sema mwaminifu, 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 mwaminifu
Mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana,
Oh, sema wewe,
wewe ni Mungu
Baba yangu
unaye
sema tena wewe,
wewe.
ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Inua mkono wako juu kwa Bwana, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa neema yako, umetembea pamoja nasi katika wiki hii. Asante kwa huruma zako, asante kwa agenda hizi za maombi ambazo umetupa asubuhi ya leo. Nami ninasogea mbele zako, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa neema yako. Nasogea mbele zako nikiomba toba na rehema zako kwa namna yoyote Bwana ambayo mahusiano yangu na wewe hayakuwa mazuri. Ninaomba urehemu e Bwana, ninaomba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri kati yangu na wewe Mungu uliye hai. Ninaomba usamehe e Bwana, ninaomba usamehe e Bwana, ninaomba usamehe e Bwana, maana imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha hatapata rehema. Inauliza rehema zako, inauliza rehema zako, inauliza rehema zako, inauliza rehema zako. Endelea tunenda mbele za Bwana, omba hilo ombi, omba toba kwa kumaanisha, omba toba kwa kumaanisha, omba toba kwa kumaanisha, omba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, omba toba kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Pale ambapo haukuwa na mahusiano mazuri, ndipo ulipopishana na matokeo, ndipo ulipopishana na chanzo cha matokeo. Omba toba, omba toba kwa kupishana na chanzo cha matokeo. Omba toba, omba toba kwa kumaanisha. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako e Bwana, tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu hii, katika jambo lolote lile e Bwana lilotuweka mbali na wewe, katika jambo lolote lile e Bwana lilotutenga na upendo wako, tunaomba toba na rehema kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na wewe. Wakati tulipojitenga na wewe, ndipo tulipojitenga na chanzo cha matokeo, ndipo tulipojitenga na matokeo, ndipo tulipojitenga na majibu ya maombi yetu, ndipo tulipojitenga na miujiza yetu e Bwana. Tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu hii. Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rehemu e Bwana, pale ambapo hatukuwa na mahusiano mazuri na wewe kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa na kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Baba, tunaomba toba na rehema e Bwana, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunatubu na kurejea, tunatubu na kurejea, tunatubu na kurejea, tunatubu na kurejea, tunatubu na kurejea kwenye mikono yako mfinyanzi, tunatubu na kurejea kwenye mikono yako mfinyanzi, kama kile chombo kile mfinyanzi kilipovunjika Bwana, mfinyanzi alikitengeneza tena. Wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, tengeneza tena, tengeneza tena Bwana, tengeneza tena Bwana, rejesha tena, rejesha tena hayo mahusiano. Unaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea tu kuomba toba, omba kwa dakika mbili zaidi hapo, omba kwa kumaanisha, naomba kwa bidii, omba kama mtu anahitaji msaada kutoka kwa Bwana, omba kama mtu aliyefundishwa na aliyemwelewa Bwana ila alichozungumza naye kwa wiki nzima. Omba kwa kumaanisha. Kitu cha kimahusiano ni muhimu Sana kati yako na Mungu kwa ajili ya kukupa matokeo, kwa ajili ya kukupa matokeo kwenye huduma, kwa ajili ya kukupa matokeo kwenye biashara, kwa ajili ya kukupa matokeo kwenye familia, ili uweze kuona matokeo, ili uweze kuona matokeo. Unapoomba toba unatengeneza tena na Bwana, unatengeneza tena na Bwana. Unapoomba toba unaruhusu Mungu aingilie kati, unaruhusu Mungu asimame pamoja na wewe tena, unaruhusu Mungu aingilie kati tena maisha yako, unaruhusu Mungu awe msaada wako tena, unaruhusu Mungu aingilie kati kwenye maisha yako katika jambo lolote. Unapoendelea kuomba toba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Endelea tu kuomba toba hapo, endelea tu kuomba toba hapo, endelea tu kuomba toba hapo, endelea kuomba toba. Omba na neema, omba na neema, omba na neema ya kumjua sana, omba na neema ya kumjua sana, omba na neema ya kumjua sana.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Endelea kuomba hiyo neema sawa sawa na kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21 imeandikwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia, ndivyo mema yatakavyokujilia, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Bwana Yesu, kwa neema na baraka zako. Asante Bwana, tujaze neema na baraka zako Bwana,
Omba hiyo neema ya kumjua sana kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kumjua sana ofisini, kumjua sana kwenye familia, kumjua sana kwa watoto wako. Omba hiyo neema, omba hiyo neema ya kumjua sana. Mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana nipe neema ya kukujua sana.
katika jina la Yesu.
Weka na mkono wako mmoja kichwani, weka na mkono wako mmoja kichwani, weka na mkono wako mmoja kichwani.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neema na baraka zako, kwa neema na baraka zako Bwana, kwa utukufu wako Bwana.
Mwambie Bwana, ifunue akili zangu, ipe neema kwenye akili yangu ya kukujua sana.
Katika jina la Yesu, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa neema zako, katika jina la Yesu Kristo.
Akili zangu zizae matunda, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe, akili zangu Bwana ziwe na matunda katika kukujua wewe, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe, akili zangu ziwe na matunda, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe Bwana, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe Bwana, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante.
Kuomba niombe kwa akili na niombe kwa roho, itakayofanya nifanye kwa akili na kwa ufahamu mkubwa. Akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe Bwana, kila nitakalofanya, kila nitakalofanya, kila nitakalofanya, akili zangu ziwe na matunda katika kukujua wewe, katika kukujua wewe. Nipe hiyo neema, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema, nifunue hiyo neema kwenye akili zangu, funue hiyo neema kwenye akili zangu, funue hiyo neema kwenye akili zangu, funue hiyo neema kwenye akili zangu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Achilia na damu ya Yesu, achilia na damu ya Yesu hapo, achilia na damu ya Yesu hapo.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Bwana kwa utukufu wako, rehema yako tunazo mbinguni Bwana.
Ikiwa kulikuwepo na kizuizi kiondoke, ikiwa kuna kuwepo na kizuizi kiondoke, ikiwa kuna bumbuazi la moyo, ikiwa kuna ujinga, ikiwa kuna uharibifu wa kila namna kwenye fahamu wa kukuzuia kumjua Mungu, ikiwa kuna uharibifu uliokuwepo hapo unaokuzuia usimjue Mungu, ikiwa kuna uharibifu hapo, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Bariki Bwana kwa neema na huruma zako, kwa utukufu wako Bwana Yesu, kwa baraka zako Bwana, utubariki kwa neema Baba, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa rehema yako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba kwa rehema na baraka zako Bwana, Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu,
Ikiwa kuna namna akili zimefumbwa, ikiwa kuna namna akili zimefumbwa, ikiwa kuna namna ufahamu umefumbwa ili usimuelewe Bwana, ili usimjue Bwana, ikiwa kuna namna akili zimezuiliwa ili usiwe na matunda.
katika jina la Yesu, Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Bwana tubariki Bwana, katika jina la Bwana, zako Bwana, kwa utukufu wako Bwana, tubariki Bwana, tujalie hekima na maarifa Bwana,
Leo kuna namna akili zako hazikuwa na matunda katika kumjua sana, katika kumjua sana. Mwambie Bwana, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema, ifunulie na akili zangu ipate kuelewa na maandiko yako, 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 ipate kuelewa na maandiko yako.
Bwana, kwa rehema na nguvu zako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa rehema na nguvu zako Bwana,
Nikujue sana, nikujue sana, nikujue sana.
tubariki Bwana Yesu kwa huruma na nguvu zako, uweze uponyaji wako Bwana, tubariki Bwana katika jina lako Yesu.
Nipe na neema ya kusikia, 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 nipe na neema ya usikivu, nipe na neema ya kusikivu, nipe na neema ya usikivu pale unaposema na mimi, pale unaposema na mimi, nipe na hiyo neema ya usikivu, hiyo neema ya usikivu.
Asante Bwana kwa utukufu wako na nguvu zako Bwana, tubariki Bwana Yesu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa rehema na nguvu zako Bwana, kwa utukufu wako Bwana, tubariki tujaze neema katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana kwa neema na baraka zako Bwana,
Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Achilia damu ya Yesu kwenye sikio lako la ndani.
utukufu wako Bwana Bwana, tubariki Bwana Yesu, tujaze neema katika jina la Yesu Kristo neema.
Nyunyuza damu ya Yesu hapa, nyunyuza damu ya Yesu hapa, nyunyuza damu ya Yesu hapa, nyunyuza damu ya Yesu hapa kwenye usikivu wa ndani, kwenye usikivu wa ndani.
Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa huruma nguvu na uwezo wako, upendo wako wetu mbinguni, tubariki Bwana, tutakase Bwana, tubariki kwa neema katika jina la Yesu.
Nyunyuza damu ya Yesu hapa, nyunyuza damu ya Yesu hapa kwenye sikio la ndani, kwenye sikio la ndani, kwenye usikivu wako, kwenye usikivu wako.
Bwana Yesu, tushukuru kwa utukufu na uwezo wako, upendo wako unafanya za mbinguni Bwana.
Nyunyuza damu ya Yesu kwenye usikivu wako, nyunyuza damu ya Yesu kwenye sikio la ndani, kwenye usikivu wako, kwenye usikivu wako.
Tubariki Bwana asubuhi ya leo kwa rehema yako, baraka zako za mbinguni katika jina lako Yesu Kristo.
Mwambie Bwana, sikio langu la ndani ifunguke, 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 ifunguke.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa rehema na nguvu zako Bwana, tubariki, takase Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Neema ya kusikia, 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 na neema ya kutii, na neema ya kutii, neema ya utii, neema ya utii, neema ya utii kwa juu ya kile ambacho unanisemesha, neema ya utii juu ya kile unachonisemesha.
Asante Bwana Yesu kwa huruma zako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa rehema na baraka zako, kwa huruma na nguvu zako Bwana, tubariki neema, kwa utukufu wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Omba hiyo neema ya utii, omba hiyo neema ya utii, maana imeandikwa, Na
Asante Bwana kwa
Neema na nguvu zako Bwana.
kutii, mtakula mema ya nchi.
Tubariki Bwana Yesu kwa neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nahitaji kula mema ya nchi ya Tanzania, nahitaji kula mema ya nchi niliyoikalia.
Tukushukuru Bwana kwa neema na huruma zako, upendo wako Yesu mbinguni.
Mwambie Bwana, nahitaji kula mema ya nchi ya Geita.
Tubariki Bwana Yesu, naomba nasi tutakase Bwana Yesu katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nahitaji kula mema ya nchi ya Geita. Nipe neema ya kutii sasa, nipe neema ya kutii sasa, ili nipokee hayo mema ya nchi, ili nipokee hayo mema ya nchi.
Asante Bwana, huruma katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa huruma na upendo wako, upendo wako mbinguni Bwana, tubariki kwa neema na huruma zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kutii, nipe neema ya kutii. Rakapako remasenderebako rapakokora mande rapasaya rakaka manderebosaka rakaka.
Asante Bwana, tukushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako, neema yako Yesu mbinguni Bwana, tujaze hekima na neema na utukufu wako Bwana.
Pokea neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, ili uweze kuzaa matunda, ili uweze kuwa na matokeo, ili uweze kuwa na matokeo.
Tubariki Bwana Yesu kwa ajili ya neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea hiyo neema ya kusikia na kutii, pokea hiyo neema ya kusikia na kutii.
Tukushukuru Bwana, tuombe neema na baraka zako Bwana Yesu kwa neema, tutakase Bwana kwa neema katika jina la Yesu.
Rakapa andaramako andeketera.
Asante Bwana kwa huruma zako, uwezo wako Yesu mbinguni Bwana.
Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Omba na neema, omba neema ya roho, neema na maombi, omba neema ya maombi, omba neema ya maombi, omba neema ya maombi.
Tubariki Bwana Yesu kwa huruma na nguvu zako, tutakase Bwana Yesu kwa neema katika jina la Yesu Bwana. Bwana Yesu, sema asante Bwana kwa upendo wako, kwa upendo wako Bwana, tubariki mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Bwana.
Endelea tu, omba hilo ombi, omba neema ya maombi. Mwambie Baba, nipe roho wako wa neema na maombi. Mwambie Baba, nipe roho wako wa neema na kuomba, roho ya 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 neema.
Tubariki Bwana Yesu, twende kwa Bwana Bwana. Tubariki Bwana Yesu kwa neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, tuwezeshe wako Bwana, tubariki Bwana, atuongoze kwa huruma na nguvu zako, uwezo wako Yesu mbinguni Bwana.
Ondoa kila uzito, ondoa kila uzito, ondoa kila uzito. Napotaka kuingia kwenye maombi, ondoa kila kipingamizi, ondoa kila uzito, ondoa kila uzito, ondoa kila uzito.
Neema na baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Neema ya kuomba, neema ya kuomba, kama alivyosema itaumiminia mji wa Yerusalemu na nyumba ya Daudi, na nyumba ya Daudi.
tubariki Bwana, asante tarehe na wako, utukufu wako mbinguni
Mwambie Bwana, nimiminie roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba, roho ya hekima na mafunuo, roho ya hekima na mafunuo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Bwana. Baba, tunasema asante kwa upendo wako, utukufu wako Bwana. Tubariki Bwana Yesu kwa neema, kwa neema yako Bwana, kwa utukufu wako Bwana, kwa neema.
Niombe kwa roho, lakini niombe kwa akili, niombe kwa roho, lakini niombe kwa akili, niombe kwa roho, lakini niombe kwa akili.
Omba, omba, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukushukuru Mungu kwa upendo wako na nguvu zako katika jina la Yesu.
Rakapa repasakata mandeketera.
Asante Bwana, katika jina la Bwana tukushukuru Bwana kwa neema na baraka zako, huruma za Yesu Bwana, ingia ndani ya moyo wangu Bwana Yesu, bariki watumishi wako Bwana Yesu, jaza na utukufu wako Bwana Yesu.
Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Bwana usinyamaze kwa ajili yangu, mwambie Bwana usinyamaze kwa ajili yangu, mwambie Bwana usinyamaze kwa ajili ya hili nalopitia, kwa ajili ya hili nalopitia, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi zangu, kwa ajili ya hili jambo, kwa ajili ya hii mipango, kwa ajili ya hili jambo.
Nasema asante Bwana kwa neema na nguvu zako, uwezo wako Yesu mbinguni, Roho Mtakatifu tubariki Bwana Yesu kwa ajili yako. Asante Bwana Yesu kwa neema na huruma zako. Asante Yesu kwa utukufu wako na nguvu zako, rehema na nguvu zako Yesu mbinguni.
Mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Yesu usinyamaze daima, usinyamaze daima.
Utubariki Bwana Yesu kwa neema katika jina la Yesu.
Yesu usinyamaze, mwambie Bwana usinyamaze daima Baba kwa ajili yangu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neema na baraka zako, kwa utukufu wako Bwana.
Yesu usinyamaze kwa ajili ya mtumishi wako Baba, usinyamaze daima.
Tubariki Bwana Yesu kwa neema yako Bwana,
Angalia anavyotukanwa, angalia wanavyomsema, angalia Bwana anayeyapitia.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Baba usinyamaze, Baba usinyamaze. Umesema kwa ajili ya Sayuni hautanyamaza, wala kwa ajili ya Yerusalemu hautatulia.
asante Bwana Yesu kwa neema na baraka tubariki Bwana
Bwana, fanya jambo majira haya, fanya jambo kwake, fanya jambo kwake, fanya jambo kwake, fanya jambo kwake, fanya jambo kwake.
uwezo wako mbinguni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe uliyetenda kwa Ana, wewe uliyetenda kwa Ana, wewe uliyetenda kwa Sara, wewe uliyetenda kwa Sara, wewe uliyetenda kwa Ibrahim, wewe uliyetenda Bwana, wewe uliyetenda Bwana, wewe uliyetenda kwa Daudi kwenye nyumba, oh Bwana, uliyetenda kwao, ulitenda kwao, ulitenda kwao, tenda na kwangu, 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 tenda na kwangu.
Bariki Bwana Yesu, wabariki watumishi wako, watakase Bwana kwa huruma na nguvu zako, uwezo wako Yesu mbinguni Bwana, kwa neema na nguvu zako Bwana, rehema na baraka zako kwa neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa huruma zako Baba, tunakuomba huruma na nguvu zako Bwana Yesu mbinguni. Tubariki Bwana Yesu kwa neema katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, oh, tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu.
Asante Bwana Yesu Bwana, kwa neema na nguvu zako, uwezo wako Yesu mbinguni Bwana, tubariki rehema katika jina la Yesu,
Omba tu hilo ombi, mwambie Bwana usinyamaze, mwambie Baba usinyamaze, Baba usinyamaze.
katika jina la Yesu.
Hekatapasanda yerapa kokora basanda.
Yesu, asante Yesu, asante Yesu wako
Inua sadaka yako, kamata sadaka yako nzuri ya siku ya leo.
Asante Bwana, asante Bwana kwa neema na baraka zako.
Tunapoenda kuomba ombi la mwisho, kamata sadaka yako nzuri kabisa uliyokuja nayo ya kumshukuru Mungu. Inua tu hiyo sadaka. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunasogea mbele zako na dhabihu na sadaka. Hii ndio mioyo yetu e Bwana. Tumeinua kwenye madhabahu yako, tumeinua kwenye madhabahu yako. Ni ombi letu Bwana, tunaomba neema ya kutembelewa na wewe, neema ya kutembelewa na wewe. Tembelea huyu baba hapo kwenye biashara yake, tembelea huyu mama kwenye ndoa yake, tembelea vyanzo vyake vya uchumi, tembelea mikondo yake e Bwana. Ile neema ya kutembelewa na wewe hapa Geita, Ile neema ya kukutana na wewe hapa Geita. Wewe uliyepita kwenye njia ya Yeriko, wewe uliyepita kwenye njia ya Yeriko kwa ajili ya kumtafuta kipofu Bartimayo, kipofu Bartimayo, kipofu Bartimayo. Wewe uliyepita kwenye njia ya Yeriko, pita na kwenye Yeriko yake, pita na kwenye Yeriko ya huyu mama, pita na kwenye Yeriko ya huyu baba, pita na kwenye hiyo Yeriko. Amekaa hapo muda mrefu, amekaa hapo kwa miaka mingi. Tembelee Bwana, tembelee Bwana. Neema ya kutembelewa, neema ya kutembelewa, neema ya kutembelewa. Pokea hiyo neema, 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 pokea neema ya kutembelewa, pokea neema ya kutembelewa mwaka huu, pokea hiyo neema ya kutembelewa mwezi wa 5. Utembelewe na Bwana, utembelewe na Bwana, utembelewe na Bwana. Abadilishe maisha yako, abadilishe uchumi wako, akupe viwango vingine, akupe hatua nyingine, akutane na haja ya moyo wako. Pokea hiyo neema ya kutembelewa, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea pendo la Bwana, pokea kuongezeka, pokea kupanuka, pokea kuongezeka, pokea kuongezeka, pokea kuongezeka, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka kwenye kila eneo, pokea kuongezeka, pokea baraka za Bwana, pokea uzima na afya, pokea kufunguliwa, pokea kutembelewa katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen.
Amen.
Pigie tena Yesu makofi.
Amen. Asante sana.
Ongeza kwako, ongeza tena kwa Bwana.
Asante sana.
Imekuwa, imekuwa. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Tamka, fungua kinywa, sema imekuwa, sema imekuwa kwangu, sema imekuwa, imekuwa, sema imekuwa, imekuwa.
Asante sana. Asante sana.
Ndivyo litakavyokuwa neno la Bwana. Sema imekuwa, tangaza, tangaza, tangaza kwa dakika moja. Tangaza, fungua kinywa, usinyamaze, tangaza, tangaza. Sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa, sema imekuwa katika jina la Yesu.
Amen. Asante sana, asante sana. Mchungaji, kama una la kusema karibu. Asante. Basi watu wa Mungu, niwashukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo ni Ijumaa. Basi mimi niwatakie ibada njema za kesho za jumuiya, lakini pia ibada za Jumapili. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kuhudhuria katika wiki hili ambayo tumekuwa na semina. Lakini pia Morning Glory itaendelea tena Jumatatu kama kawaida. Semina leo saa 9 itaanza kusifu na tutaendelea kumalizia leo semina. Niwakaribishe, karibuni kwenye semina. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni.